Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama nilivyokuambia tupo hapa kwa Ishikulumanya Isaac. Kwa hiyo nakwenda kukutana na kina mama hao ambao wanakuja kumlaki, watamkumbuka kwa yapi. Kwa hiyo ngoja tusikilize maneno yao na wenyewe wanasemaje kuhusu kuondoka kwa alikuwa mwenyekiti wa R1 Ishikulumanya Isaac. Dada, habari?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Muli.
Muli. Anayeondoka kwenda Marekani alikuwa nani yako?
Alikuwa babangu mkubwa.
Babako mkubwa, utamkumbuka kwa yapi?
Nitamkumbuka sana tu tena sana.
Mbona hujaanza kulia?
Nililia sana jana.
Leo umejikaza. Haya bwana Muli, asante. Mama, habari?
Bari mzuri baba, niko sawa.
Uko sawa? Naona umesononeka kweli kweli.
Ndiyo,
Ni nini ambacho unachokwenda kumwambia Ishikulumanya atakapokwenda huko?
yaani nasikitika sana kutuacha upweke. Alikuwa mtu ambaye anatutumikia vizuri, tulikuwa tunampenda sana, tunamwombea Mungu amfikishe salama. Yeye alikuwa mume wa mtoto wangu. Sasa mtoto amebaki na watoto yatima. Oh, ndio naishia hapo.
Okay bwana, tumemalizana na mama mkwe huyo. Nakuja kwa mama hapa. Mama, habari?
Ole beni.
Mama katango atenda bobe.
Aline mona byobe Beatrice nyake wa Joa Alfosina. Na bengela manga wimona wane mwana aya nile na benge benge ya mulu. Yesu. Tata tema washia. No tende bembe nile mbembe. Ibi no aye na lembe ayesu aba muchunge nake mbikyanga byose byalunyatila binu bya bumbwa na ono mweko mshina maki mwene ombe abarikie uchina la Yesu. Amena.
Asante sana mama Beatrice. Mama wewe.
Mwabyo
Uko china la bene.
nikibuchiwa Marguerite, nashukuru na nafurahi manga na mengemengili untima imona mwe aya atushika ndi mwene omba watiliche wetu anya tena alembe a Yesu aye byangine amani a Yesu ayena. Asante.
Okay. Hawa ndio ambao walionekana hapa. Pamoja na hayo kuna baadhi ya wengine wapo. Nakuja kumlaki mama hapa, lakini na wenyewe watasema si wapo hapa. Cameraman, twende kazi. Mwambie.
Mwavyo.
Uko china la bene.
Kocha Louise.
Unamenge benge benazo ni kambo beni runatenda ubanda na lokendo la mwana.
Namenge manga sana inazo ni amanga. Ala to muumini wa kanisa longe mwimbaji wetu. Inaona Mungu ambariki wakilo kendo ole makala. Amina.
Wachola ndolo kanisa.
Nachula ndula kanisa.
Asante. Tunajaribu kugeuza geuza, si unajua? Haya, mzee mwambie.
Wavyo.
Hivi hivi.
Nini kivuchwa kale Bapimbo Pablo mamwimani mena nile conducteur wa kwaya ya Nazareni kambini Nyarugusu. Hiyo twachwele echa mbuchwa ama anesambo sana mbuchwa kudu Isaac ine ashwa ni mwiwa sana nalongeshe anesambo ya manga. Kwa hiyo mwene ombe amwateleche aye nalembe ayesu kwa muoye shina manga mitenda.
Okay. Konditere wa Pablo Nazarene. Sasa watu wa Akobe. Okay. Huyu anafanana Kiswahili bwana. Habari?
Salama mzima, namshukuru Mungu.
Nzima. Unaitwa nani?
Naitwa Sara Ibrahim,
Anaokwenda ni nani yake?
mwalimu wangu wa kwaya.
Utamkumbuka kwa lipi?
Nitamkumbuka sana kwa sababu cha kwanza alikuwa ananipa moyo sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na nyimbo zake zilikuwa zinanibariki sana, kwa hiyo tazidi kumkumbuka sana.
Kuondoka kwake ameacha pengo kiasi gani kwenye kwaya yenu?
Yaani ameacha pengo kubwa sana sana tu.
Kwa kuliziba litachukua muda wa miaka mingapi?
Yaani kama miaka mingi tu, miwili mitatu hadi kuendelea huko.
Unamshauri nini atakapokwenda huko, kipindi atakapofika?
Yaani cha kumshauri, namwombea Mungu awe na moyo kama huo ambao alikuwa nao huku. Na azidi kutukumbuka vizuri sana.
Okay, mtazamaji bwana, watu ni wengi sana, lakini kwa hawa nafikiri tunakwenda kuzungumza na mzee mmoja tu ndio ambaye atakwenda kufunga kipindi chetu hichi hapa cha kuja kumlaki Ishikulumanya Isaac Kudu. Kiongozi, habari ya saizi?
Salama.
Unatambulika kwa majina yapi?
Natambulika kwa majina ya Kitambala Isaac.
Kudu ni nani yako? Ni nani yako?
Kudu ni Mkristo wetu ambao tunasali naye katika kanisa moja la PBCT karibu ya store namba 2. Tena ni mwimbaji wetu ambao tunaimba naye kwenye kwaya zote mbili, kwaya Mwamba Imara na Agano Jipya, kwaya watoto.
Ni nini ambacho nachokwenda namtakia kwenye safari yake hii?
Kwa hiyo katika safari yake tu nimtakie awe na safari njema, na Mungu wetu wa mbinguni toe mwabudu aendelee kumtangulia katika safari. Kwa sababu yeye ndiye Bwana wa safari na ndo atakayemsaidia kabisa ili afike salama aendako.
Okay. Asante sana mtazamaji wa Sadi TV. Ulikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelela kwanza mwanzo na mpaka mwisho wa matangazo yetu. Kwa hiyo hatuna mengi sana ya kuzungumza. Mwisho wa kipindi hichi ndo mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi Chazi Msambia nikiwa na G4G nyuma kamera. Bye bye, alamsiki, ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.